Mimi naitwa Dr. Heri Meshaki Mwandolela, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na ni mkurugenzi wa hospitali ya HEAMEDA iliyoko Bunju B, wilaya ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Hospitali yetu ni hospitali ambayo imeanzishwa miaka 13 iliyopita na ni hospitali ambayo imekuwa ikifanya matibabu ya magonjwa mbalimbali, lakini moja ya maeneo ambayo tumekuwa tunajikita sana ni magonjwa ya moyo. Siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 ni siku ambayo hospitali yetu iliitenga maalum kwa ajili ya kuandaa siku ya kufanya uchunguzi wa afya kwa watu mbalimbali, lakini uchunguzi huu zaidi ulijikita katika magonjwa yasiyoambukiza, na magonjwa yasiyoambukiza mojawapo ya magonjwa makubwa kabisa ni magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tumekuwa tangu asubuhi tunashughulika na watu wamekuja wengi kuweza kufanya uchunguzi na tumemaliza vizuri, na tumeweza kugundua watu wengi wamekuwa na magonjwa ambayo kwa kweli walikuwa hawayafahamu, kwa sababu kama tunavyofahamu magonjwa mengi yasiyoambukiza huwa hayana dalili. Kwa maana hiyo watu wanaishi na magonjwa haya bila kutambua mpaka atakapofanya uchunguzi ndio anaweza kujua kwamba ana ugonjwa huu. Lakini pia siku hii tuliitenga maalumu kwa ajili ya kutambulisha huduma zetu mpya ambazo ni huduma za kisasa, huduma za ngazi ya juu kabisa katika matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza. Huduma hizi mojawapo ni huduma ya matibabu mbalimbali ya moyo kwa kutumia mtambo maalumu unaitwa Cardiac Catheterization Laboratory. Mtambo huu ni mtambo ambao unatuwezesha madaktari wataalamu wa moyo kuweza kuingia ndani ya moyo kwa kutumia mtambo huu unachukua picha na kuongoza daktari kuingia ndani ya moyo na kufanya vitu mbalimbali ikiwemo kuchunguza mishipa ya damu ambayo imeziba, lakini pia kuzibua mishipa hii ambayo imeziba. Wale ambao wamepata tatizo la kupata shambulio la moyo afu waka survive au wakasalimika, huwa wanabakiwa na makovu au mishipa inakuwa imeziba. Kwa hiyo sisi tunaingia na kuona mishipa gani ambayo imeziba na kuweza kuizibua. Lakini pia mtambo huu unatuwezesha pia kuchunguza pressure ndani ya moyo. Huwa tunapima pressure ndani ya moyo kujua kama kuna magonjwa ambayo watoto wanazaliwa nayo ambayo yanasababisha pressure zinapanda kwenye sehemu ambazo haikutakiwa kupanda ndani ya moyo. Kwa hiyo mtambo huu pia unatuwezesha kufanya uchunguzi wa hizi pressures. Lakini pia mtambo huu unatusaidia kuweka vifaa maalumu vya kusaidia moyo. Vifaa hivi vinatambulika kwa jina la pacemaker, ambazo pacemaker hizi ni vifaa vinawekwa kwenye moyo kwa ajili ya kusaidia mambo mbalimbali. Mojawapo watu ambao vinatibiwa kwa pacemaker ni wale wagonjwa ambao wana matatizo ya moyo kwenda taratibu kupita kawaida, lakini kuna watu ambao wanapata milipuko ya moyo, moyo unakwenda bila mpangilio, na kuna wengine wanapata tatizo la moyo kuwa mkubwa na moyo unakosa kufanya kazi. Kwa maana hiyo tunawekea pacemaker maalum ambayo pacemaker hii inasaidia kupunguza size ya moyo, lakini pia kuongeza nguvu ya moyo kusukuma damu. Kwa maana hiyo inafanya mtu anakuwa anapunguza madawa ambayo anatumia, lakini inamsaidia pia kuishi maisha ya quality nzuri na kupunguza vifo ambavyo vinaweza vikatokana na moyo kushindwa kufanya kazi. Lakini huduma nyingine ambayo tumefanya katika hospitali yetu ni huduma za kutibu saratani za aina mbalimbali. Kwa hiyo tumeanzisha huduma hizo ambazo tulikuwa tunazitambulisha pia katika siku ya leo. Na mwisho ni huduma za kuchuja damu ambao wagonjwa ambao wamepata figo kufail au dialysis. Kwa hiyo hizi ni huduma kubwa tatu ambazo tunazifanya katika kituo chetu, na leo tulikuwa tunazitambulisha kwa umma na kwa watu ambao walikuja kuhudhuria huduma hizo za uchunguzi wa afya. Lakini pia kingine ambacho tulikuwa tunataka kukiongelea katika siku hii ni ile kutambulisha ubora wa huduma zetu za kawaida. Hizi huduma ambazo sio za level ya juu, lakini zile za kawaida pia zinafanya katika ubora ambao ni wa hali ya juu. Na sisi tunaamini kabisa katika ubora kwamba ubora ndio msingi mkuu wa kuhakikisha kwamba watu hawapati matatizo katika matibabu, na kwa maana wanaishi maisha ya quality nzuri na kuprolong maisha kadri inavyowezekana. Tangu tumeweka mtambo huu hapa wa Cath Lab hapa kwetu, tumefanikiwa kufanya procedures za aina mbalimbali zikiwepo za uchunguzi wagonjwa walio wapatao 16, lakini pia tumeweka pacemaker kwa wagonjwa watatu, na tumefanya pia hizi huduma za kufungua mishipa ya watu ambao imeziba kwenye moyo, wagonjwa watatu. Hii ni kwa miezi miwili tu tangu tumeweka mtambo huu, tumeweza kufanya procedure hizo, na katika hizo kuna procedure ambazo tumeokoa maisha kwa mtu ambaye alikuwa na pacemaker ambayo alikuwa hajui kwamba imeisha betri, na akaja kwetu akiwa amezirai, betri imekwisha kwa moyo, moyo hauna uwezo wa kufanya kazi, tukaweza kufanya uokozi wa kumwekea pacemaker ya dharura na baadaye tukamwekea pacemaker ya kudumu. Kwa maana hiyo tukawa tumeokoa maisha, ambayo ni kitu tunajivunia kwamba imekuwa ni bahati nzuri kwamba mgonjwa huyu katuangukia mikononi tukiwa tuna teknolojia hii, tukiwa na mtambo huu, vinginevyo tungeweza kuwa tunamwangalia mpaka anapoteza maisha, lakini kwa bahati nzuri tumeweza kuokoa maisha haya. Lakini siku ya leo pia tumefanya kitu kikubwa sana ambacho tulitaka pia kukitambulisha kwa umma, kwa watu, ambacho ni kufanya matibabu ya moyo ya level ya juu kabisa ambayo inaitwa CRT au Cardiac Resynchronization Therapy kwa mgonjwa ambaye moyo wake umekuwa mkubwa na umeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunaweka waya maalum, waya tatu ndani ya moyo na betri maalum ya pacemaker ambayo betri ile inafanya upande wa kushoto na kulia wa moyo vishirikiane. Mtu akiwa na ugonjwa wa moyo kuwa mkubwa huwa baadaye inaishia kwamba moyo unashindwa kuwasiliana kati ya kulia na kushoto. Kwa maana hiyo inakuwa ule uwezo wa moyo kusukuma damu unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ukiweka hii pacemaker maalum ya CRT basi inafanya kushoto na kulia kwa moyo vinashirikiana. Kwa maana hiyo inaongeza performance ya moyo, na kwa maana hiyo kumuongezea mtu quality of life, lakini pia kuprevent death ambayo ingeweza kutokea mtu angekuwa hana hiki kifaa. Kwa hiyo hii kwetu sisi tarehe 18 mwezi wa 4 huu ni siku kubwa sana. Tumefanikiwa kufanya hiyo procedure na tumefanya kwa usalama bila matatizo yoyote. Ni kitu ambacho kinafanyika sio tu hata huko India kwa mahospitali ambayo yana uwezo mkubwa kuliko kawaida. Kwa sisi kwa kushirikiana na madaktari wa India na hao wetu hapa nchini tumeweza kufanya procedure hii na imeweza kufanikiwa kabisa. Lakini kingine cha muhimu sana ni kwamba tumeweza kuokoa gharama kubwa sana, kwa sababu nimekuwa nina refer wagonjwa kwenda India na sehemu zingine za nchi kufanyiwa matibabu ya namna hii kwa miaka mingi, na nimekuwa naona zile quotation ambazo tunazipata kutoka huko India zinakwenda mara tatu au zaidi ya gharama ambayo tunaisave tukifanyia hapa.
Kama alivyoeleza daktari, kwa mkoa wa Dar es Salaam pia tatizo hili lipo kwa kiasi kikubwa. Tunashukuru kwamba tuna hospitali yetu ya JKCI ile ya Jakaya Kikwete ambayo inatoa hizi huduma kwa kiasi kiwango kikubwa, lakini yenyewe peke yake haiwezi kushughulikia kwa wagonjwa kwa maana ya wote. Ndio maana serikali inahitaji ule ushirikiano. Tuna kitu kinaitwa PPP, Public Private Partnership. Huu uhusiano maana yake pale ambapo huduma inapowezekana kutolewa na sekta binafsi, basi sekta za binafsi zinakaribishwa kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa maana hiyo walivyoeleza, tuna JKCI kwa Dar es Salaam, tuna Aga Khan na kuna kituo kingine pale Saifi. Kwa hiki kinakuwa cha nne. Kuzingatia kingine kiko hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa maana ya private proper ambayo tunasema kwa namna moja au nyingine inamilikiwa na mzawa, basi hiki kituo cha HEMAEDA ndio ya kwanza kwa aina yake kufanya hizi procedures. Tumeambiwa kuna procedure kama 15 zimeshafanyika na moja kubwa ambayo inafanyika ni leo hii ambayo inaendelea, ambayo mpaka sasa hivi ndio anamalizia. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba kwa wale wagonjwa wa moyo hususan ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam watakuwa na access kubwa ya kuweza kufika hapa wakigundulika na tatizo hilo, kwanza kufanya uchunguzi na pili kuweza kutibiwa. Na kama mlivyoona, na kuna mambo huduma nyingine ambazo zinaendelea katika kituo hii, katika hospitali hii kwa maana ya dialysis, na wameanza huduma za chemotherapy. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kweli, kazi kubwa, ni investment kubwa sana.